Hatufanani nao kwenye vipindi vingine na habari zao. Icon TV ndio baba lao, ndio namba moja, sisemi sisemi, oh, hatufanani nao kwenye vipindi vingine na habari zao. Icon TV ndio baba lao, ndio namba moja, sisemi sisemi sisemi. Yes, it's your boy Faisal, naangalia Icon TV.
Jitahidi kulingana na matochi ya sasa hivi mabasi, ukalale Mbeya kusudi ukafike nani, ukafike.
Kwa jina naitwa Kilaveri Mikomangwa, ni mfanya biashara wa siku nyingi sana. Tangu kuwa kwenye soko hili mimi ni mwenyeji na ni mzoefu wa siku nyingi. Unajua soko hili linaharibiwa na wanasiasa. Wanasiasa, unajua nchi yetu ina sheria na masoko yana sheria zake. Sasa unaweza kukuta hii mipango ya watu kung'ang'ania nje, tumeacha utaratibu ule wa serikali wa kufuata taratibu za serikali. Kwa sababu ukija kuangalia kwa mfano sisi tumo humu ndani tunalipia mapato. Sasa ili tulipie mapato tunatakiwa wale wateja ambao wanatakiwa kuja mahali humu ndani hawafiki, wanakomea. Kwa mfano unawatazama wale wako ambao wako nje, wengi hawalipi chochote, wengi hawalipi chochote. Sasa siasa zinapoingia, kwa mfano nitoe, kuna mwenyekiti wa soko humu, huwa tuna ushirika vyama mbalimbali, lakini katika umoja. Sasa tumegaiwa na halmashauri hili eneo ili tufanyie biashara hapa ndani, lakini unakuta kwamba watu hawataki kukaa ndani, na ukiangalia asilimia robo tatu walioko nje wana meza humu na meza wameshazikimbia, wani mazingira wanaona kwamba, unajua wafanya biashara matajiri wengi wanaotoka nje wanaunua kule nje wanapata mahitaji kutoka nje, hawawezi kuingia humu ndani. Sasa hili swala wanasiasa wakiachia serikali itende kazi yake. Kwa mfano msimamizi wa masoko yuko bwana masoko, yuko mkurugenzi. Mkurugenzi kuna wiki kama moja alikuja hapa akawafahamisha wale wa nje. Asilimia kubwa wale wa nje wana meza humu, lakini hawataki kukaa kama sisi tunavyokaa humu. Sasa utaratibu, sheria zipo, halafu wanasiasa ndio wanavuruga, ndio wanaleta vurugu. Utaona watu hawaisikilizi serikali. Serikali inaweza kuwa na utii sana, lakini hawa wanasiasa, nafikiri tunaweza kufika sehemu tukasema siasa imekuwa kama dhambi, inapotosha. Imekuwa sasa siasa ni kama dhambi fulani ambayo inaleta kuchochea wananchi wawe na maamuzi, lakini wananchi ni wazuri mno, lakini kuna mambo ya siasa. Siasa zikiachwa, unajua sisi tulikuwa Milongo, tuliletwa hapa, yaligawiwa kama masoko katika wilaya ya Ilemela kama manane, wengine tukaletwa hapa, wengine wakaenda sehemu mbalimbali, lakini siasa zinapoingia zinaleta uchonganishi. Kwa mfano watu wa nje wanasema, siku moja namsikiliza mkurugenzi, eti wanasema hawamtambui, lakini kisheria mwenyekiti wa soko hili ndio mwenye mamlaka. Wao wanasema hawamtambui. Je, shida inapotokea kwa mfano matatizo kama wafanyabiashara, ukienda polisi lazima utarudishwa kwa mwenyekiti wa soko. Sasa kama hawamtambui, ina maana kwanza hawamheshimu mwenyekiti wetu ambaye tulimchagua sisi kwa kura zote kupitia uchaguzi. Sasa waandishi, niwahakikishie kinachovuruga si wananchi, ni siasa. Wanasiasa hawa ni wabaya. Kwa mfano kama wamekimbilia kwa chama, ina maana wamekimbilia upande mmoja ambao wa serikali ambayo iko madarakani. Sasa wakikimbilia hapo wataharibu utaratibu wa serikali. Zifuate sheria za masoko zinasemaje? Wasije watu wakawa wanakurupuka kuwalizisha watu wachache. Sisi humu tunalipia bei kubwa, saa nyingine tunashindwa kulipia kwa sababu hatupati wateja, lakini tukishirikiana kama tulivyoletwa, wako nje. Na ukitaka uelewe kwamba watu wako nje, asubuhi wanaondoa mizigo humu wanapeleka nje. Hizo meza zote zilizopangwa nje wanatoa humu ndani, wanapeleka wapi? Sasa sisi kama wananchi ambao tunalipa mapato kwa kila mwezi, tutatoa wapi pesa? Kinachosumbua ni siasa. Siasa ziache.
Na serikali ifanye kazi zake.
Ukizungumzia swala zima la kulipa mapato, wa nje wanalipa tofauti na nyinyi?
Hawalipi hata sumni, hata mia. Wao wanachofanya kulipa, wanalipa ushuru tu. Ushuru, sheria ya ushuru, si ukileta mzigo lazima ulipe. Sasa wanalipa ushuru tu. Maswala ya meza na nini, maana ile eneo ni liliachwa kama sehemu ya parking mizigo. Kwa mfano tukileta sisi na wafanyabiashara ambao tunaenda mikoani, tunaleta machungwa, tunaleta peazi, tunaleta maembe, yanapoadimika tunaenda Tanga, tunaleta machungwa. Sasa ile sehemu iliachwa kama ya parking, tupakue mizigo tuingize ndani. Lakini kwa kuwa wanasiasa ndio imekuwa ndio kama miungu watu, yani tuseme wanaharibu utaratibu, wanafanya wanayotaka. Kwa hiyo inasababishwa na mambo hayo. Tunayaelewa mengi, lakini tunaangalia siasa zimechukua 90%. Inatuathiri, yani athiri ni kubwa mno. Unajua watu ambao hawakai ndani ya soko humu hawajui asili tunayoipata. Ina asili, sio pole pole.
Na je, kuna kiongozi yote labda mshawahi kumfikishia malalamishi wafanyabiashara wa ndani?
Yani ni miaka karibia mitatu tuhangaika na halmashauri wa kurugenzi, tunaenda kule tukisema tukisikilizwa ni dogo. Tulisha mwenyekiti wetu aliondoka, na unajua waliungana masoko kama matatu, soko kuu, soko la hapa na masoko mengine, wakaenda kwa waziri. Unaona, kutokana na jinsi tunavyolipa, maana tulipandishiwa ghafla, na wakaenda kuelezea kwamba bwana, tunataka tufanye biashara kwa kuingia ndani masoko, lakini majibu walipoyaleta, mkurugenzi yupo tu na wala hajali haya mambo. Kwa hiyo inachukua sehemu kubwa, yani kuleta marumbano na vichocheo zinazohusiana na mambo haya, lakini wa nje kwa usalama zaidi, na wewe watii tu, warudi ndani. Mbona sisi tumo ndani, hatujatoka nje? Kwa nini hatujatoka nje? Maana tunaheshimu maeneo tuliyopewa. Unajua maeneo haya ni adimu sana. Wanafanya wao mchezo kwa mbeleni, wanaweza kuwa na huu mchezo unaoendelea huwa wanasiasa wanawaponza. Haya maeneo ni adimu. Tunalisha sisi watoto. Kwa mfano mimi humu humu ndani nasomesha watoto, wao wengine wako kwenye mavyuo, kwa sababu mimi humu ndani, kwa sababu ninaheshimu ile sheria ya nchi.
Lako
Naitwa Jafari Abdul Rajabu, mfanya biashara wa sokoni Kirumba,
kwa upande gani, wa ndani wa nje?
upande wa nje.
Tunaona kwamba kuna taarifa kwamba mnatakiwa muondoke katika eneo hili muingie ndani kufanyia biashara kwa ndani, labda hili mmeliwekaje?
Yaani hilo ndio liko hivyo, lakini sisi tunajitahidi kupambana kwa sababu hapa tulipo hakuna kitu tunachozuia, hakuna kitu tunachoathiri chochote kile. Kama ushuru hapa, kuna watu wengine wanasema kwamba ushuru hatulipii, lakini taarifa gari ikija kama hiyo gari ilipopaki hapo, parking inalipa 10,000, ushuru inalipia 15,000, na maana ni 25,000. Haya, akija kuangalia tatizo linaloonekana kwamba tutoke hapa ni kwa sababu kuna watu wana maeneo ndani, hususan kiongozi wetu wa soko ana maeneo ndani, anataka sisi tutoke nje ili tuingie ndani akatupangishe maeneo yake, na hii ndio issue iko hivyo. Na kwa kuwa yeye anakuwa na nafasi kubwa ya kukaa na mkurugenzi kuongea naye, sisi hatuna nafasi ya mkurugenzi, hatupi nafasi ya kukaa tukaongea naye, kwa hatuna sehemu ya kufikishia kilio chetu. Ndio maana tuliamua kufikisha kwa uongozi wa Chama cha Mapinduzi.
Mlipoenda kwenye uongozi wa Chama cha Mapinduzi, labda ni majibu gani ambayo waliopatia?
Chama cha Mapinduzi mpaka saa hizi sisi kuwepo hapa, tunafikiri Chama cha Mapinduzi ndio kwa ushirikiano wao mkubwa, ndio wanatutetea, ndio wanapigania sisi kuwepo hapa.
Hamuoni vitu kama hivi mnavipeleka kivyama zaidi vitaleta athari kubwa?
Yaani hakuna namna, kwa sababu hawa walioko hapa, mkurugenzi kaajiriwa na Chama cha Mapinduzi, yuko chini ya serikali ya Chama cha Mapinduzi na yuko chini ya kauli ya Magufuli mwenyewe. Sisi tuko hapa kwa ajili ya kauli ya Magufuli. Sawa, kama Magufuli mwenyewe kasema tufanye kazi, ndio maana tukifikia kufikia hadi kauli zake alifikia hatua kusema ikiwezekana fungeni hata barabara watu wafanye kazi. Si hatujazuia barabara, tumeweka pembeni ya barabara watu wanafanya kazi.
Na kuna taarifa kwamba kwa nje hamlipii mapato, mnalipia ushuru peke yake, labda kwa hili liko vipi?
Hilo ndio tulimwambia mkurugenzi, tuko tayari kulipia ushuru. Kwa sababu kama anasema ushuru, si hii ushuru wewe ndio unaosema tunalipia ushuru. Hayo mapato anayosema tunataka tulipie. Sisi tulimwambia mkurugenzi tuko tayari kulipia. Sasa tulifikia hatua tukamwambia ikifikia ikiwezekana njoo uorodheshe idadi ya meza zilizoko hapa. Sisi hatujajenga meza. Ila tutakwambia bana, utapiga hesabu zako hapa nje kuna idadi ya meza 10, sisi tutalipia hata 10,000 10,000. Watu wa ndani wanalipia 9,000, sisi tutalipia hata 10,000 10,000. Tuko tayari.
Sasa wenzenu wanalalamika ndani kwamba nyinyi wa nje ndio mnanyima riziki zao, ina maana kwamba watu wengi wanakuja wanaishia huko nje.
Kila mtu akipaki gari hapa, cha kwanza lazima kaemee ndani kisha ndo atoke nje kupitia matunda. Sisi nje hatuuzi mchele, sisi nje hatuuzi karoti. Sawa, hatuuzi hata nini tangawizi. Nje sisi tunauza matunda.
Mtu unaemea mchele bado unakuja unapitia matunda. Huwezi kupitia matunda ukaenda kula matunda yenyewe. Ukipenda tutakuja upitie, utachukua mchele ukipenda, baadaye ndio uje uchukue matunda. Sisi nje tunauza matunda, hatuuzi vitu vilivyoko ndani. Hata ukitaka kutembea, ingia ndani uangalie sokoni vitu vinavyouzwa ndani na vitu vinavyouzwa nje ni vitu tofauti. Kwa mtu anayelalamika kwamba sisi tunawazibia riziki kivipi? Tunauza mchele nje. Ungekuta kuna gunia la mchele hapa, ungesema labda tunamzibia riziki. Mtu akija akapaki gari hapa atanunua mchele hapa hapa tuingia ndani.
Sasa ombi lako kwa serikali?
Ombi letu kwa serikali watuangalie. Sisi tuko radhi kulipia mapato hapa. Tupo radhi kulipia ushuru. Sawa, ushuru wenyewe tunalipia, tuko radhi kulipia mapato. Wao waangalie nafasi tulizonazo, basi watuachie tuendelee kupiga kazi. Hakuna kitu tunachoathiri.
Mimi hapa naitwa Imakulata M Charles kutoka soko la Kirumba, ni mfanyabiashara. Kwa humu ndani ilikuwa ni vyema zaidi walioko pale nje wangepewa eneo rasmi au wakapewa vibali kwamba hawa nao hapa nje wauza matikiti na machungwa wakae pale pale nje ili wapate ni mwafaka kupata biashara yao. Wanavyoingia humu ndani inakuwa ni jamu. Meza kwanza hazitoshelezi za humu ndani. Pia ili soko letu miundo mbinu ni mibaya sana. Miundombinu mnavyoona ni mibaya, ikinyesha mvua ni pabaya, pia tozo ni kubwa. Tozo ni kubwa sana. Sasa hawa wanatoa tozo, wengine hawatoi. Unakuta mtu mwingine anauza mchicha, tozo ni 9,000 kwa mwezi. Itawezekana hilo kweli? Haiwezekani. Tunaomba labda miundombinu itengenezwe na tozo pia ipunguzwe.
Kwa hiyo kwa maoni yako unaona kwamba wale ni sawa kuendelea kufanya biashara pale nje?
Pale nje ni sawa kutokana na nini? Hawajapewa eneo lao maalum kwamba waendelee kukaa wapi, na kutoka zamani wanauzia pale nje. Ndio.
Tatizo hili au ambao changamoto ambayo inawakuta, je, hapo awali mlishawahi kufikisha kwa serikali au sehemu husika?
Ndio, hawa wanaouza nje matunda wameshapeleka sehemu husika, lakini viongozi wenyewe ndio yani hawalifanyii kazi, wanatupa chenga, huku inakwenda kushoto, hii inaenda kulia, ni kama I love you ghafla na I love you too, ambavyo sivyo.
Lakini upande mwingine inasemekana kwamba kuna changamoto za kisiasa zaidi ambazo zinatawala hili soko.
Inakuwa
Hapana, hazipo kabisa hili soko. Ndio.
Labda nini rai yako kwa serikali na kwa hao wafanyabiashara wanaofanya biashara hapo?
Mimi naomba rai yangu, viongozi wa soko la Mwaloni na soko la Kirumba wangekaa pamoja wakatafakari. Ilemela ina matatizo, lakini ya Magana ona haina matatizo. Watusaidie viongozi wetu. Pia Rais Magufuli alisikiliza ili ombi la jiji la Mwanza. Yeye Magufuli ametoka jiji la Mwanza, aliangalia jiji la Mwanza Magufuli, atuone na sisi wajasiriamali wa kutoka Mwanza alikozaliwa yeye. Ndio ombi langu kuu.
Mohamed Rashidi Mumba. Sawa? Hao jamaa wanaofanya biashara zao hapo nje, wao kwanza cha kwanza wanauza biashara tofauti na sisi. Wao mara nyingi wao wanauza matikiti. Hawana biashara tofauti na matikiti. Sana sana ukibadilisha ni nanasi. Sisi huku nje huku ndani tunauza machungwa, tunauza na maembe. Ndio biashara yetu. Kwa sababu sisi hata ukiweka pale nje hakuna wanacho tuasiri. Humu ndani kweli yale matikiti ukileta humu hawana nafasi. Nafasi zile yale matikiti ukiweka ndani kama vile umeweka store. Unaona bwana, kikubwa ndio hicho, hawaathiri chochote na meza kwa kweli hawana.
Na kuna ukweli gani kwamba wao wanalipia, nyinyi mnalipia mapato alafu wao hawalipii mapato?
Wao kwa kweli hawalipii mapato. Sisi japo tunalipia mapato, wao hawalipii. Na kikubwa kingine labda cha kuwasaidia hawa jamaa au viongozi wetu, wana maeneo makubwa. Ina maana wanawalazimisha watoke pale nje wakawakodisha meza zao mle ndani. Sasa ndio bifu iliyopo, wana bifu ya mwenyekiti na wafanyabiashara.
Kwa wale ambao wanafanya biashara nje na nyinyi ambao mnafanya biashara ndani, nyinyi ambao ndani mnaathirika kwa chochote kile?
Kwa upande wetu sisi, kwa upande wa matunda hatuathiriki kwa sababu wana biashara tofauti na ya kwetu. Sababu wao wanauza matikiti, sisi tunauza machungwa na maembe.
Ni sawa wao waendelee kufanya biashara nje.
Wao waendelee tu, hakuna kinachoathirika. Labda tu serikali inachotakiwa ifanye iwatafutie na wao wanalipia kodi kama sisi, basi waweke tu mazingira ya kuwalipisha kodi. So sio kupoteza mapato. Takiwa tu iwatafutie mazingira iwachaji kodi kama sisi tunavyotuchaji humu ndani, waendelee kufanya biashara zao.
Kwa jina naitwa Jarufu Swalehe, ni katibu wa soko la Kirumba.
Kwa hao wafanyabiashara wa nje tunasikia wanatakiwa waingie humu ndani, lakini wao tunaona
Bado wana ule ukakasi wa kuwa wagumu kuingia humu ndani. Kwa hili labda likoje?
Ili siwezi mimi nikalisemea kwa sababu alikuja mkurugenzi akawa ametoa hiyo amri, wale wafanyabiashara wa nje wanatakiwa waingie ndani ndani, wengine wana meza zao, wengine aliwaambia waende Kiloleli.
Sawa sawa, lakini wanadai kwamba kuingia humu ndani kuna gharama kubwa sana za kulipia meza, labda hili likoje?
Gharama za kulipia meza hazikwepeki kwa sababu hata sisi tunalipa 9,000 ya meza. Kama wanakwepa gharama, hata watakapoenda Kiloleli, ina maana gharama zitakuwa bado zipo tu.
Tunaona kwa sasa hivi bado wanaendelea kufanya biashara zao na lakini hawajajua kwamba ni kitu gani kinachoendelea. Labda uongozi kati ya uongozi wa humu ndani na uongozi wa nje ukoje? Labda kuna uongozi tofauti hapo au ni ule ule?
Mimi ninavyojua wanapoendelea kufanya biashara hapo, sijajua kwamba kuna amri gani ambayo ilitoka ingine, kwa sababu nakumbuka kipindi fulani waliambiwa tena watoke waingie ndani, lakini baadaye nadhani wakawa wakaendelea kuwepo hapo. Sasa nadhani ili kupata jawabu zuri, labda mngeenda kwa mkurugenzi mkamuulizia hali halisi, anaweza akatoa mwongozo mzuri zaidi.
Labda nini rai yako kwa wewe kama kiongozi wa ndani ya soko, nini rai yako kwa wafanyabiashara hao?
Rai yangu mimi nilikuwa naomba tu wafuate labda taratibu zinazotakiwa za wafanyabiashara, ndio mimi ndo rai yangu hiyo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.